Bwana, mambo vipi fans wangu wa nguvu kabisa, ni kukaribisha wewe ambaye siku zote uko pamoja na mimi kuhakikisha kabisa kwamba tunakuwa as a friend. Tunajua kabisa kuna a lot of things ambazo zimekuwa zikihappen sana katika social media, lakini pia mapenzi yamekuwa kitawala sana kwa wasanii wakubwa, lakini pia kwa watu ambao ni maarufu sana. Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya wanawake ambao amekuwa akitikisa sana jiji kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akizungumziwa sana, lakini pia kutokana na vile ambavyo amekuwa akifanya. Timu Zari wamekuwa wakishabikia sana kutokana na vile ambavyo ni kama vile Zari the Boss Lady ameweza kutoa alert kwamba ni mmoja kati ya mabinti ambao angeweza kuja Tanzania, ambapo Zari the Boss Lady aliweza kuandika maneno mengi sana na kusema kwamba wakwe zangu wa Tandale mpo. Ni kama vile Zari the Boss Lady tayari kashajimilikisha kwa Diamond Platnumz, na ndio maana akaanza kusema wakwe zangu wa Tandale mpo, Ilala, Mbagala, Temeke, yani Dar nzima, bila kuwasahau mashosti zangu wabuza kwa kulengea, alafu namalizia kwa Mpalange. E bana, ndivyo hivyo alivyosema Zari the Boss Lady, lakini pia akaendelea kusema nimewamisije sasa timu nzima ya Soft Care, tuna jambo letu guys, are you ready? Mtoto wa kike kujiamini we. Lakini pia akaweza kuweka vidole fulani hivi kama vile vidole fulani hivi vya taarab, yes. Lakini akaendelea kusema kwamba sanitary pad hivi Soft Care, lakini pia akaendelea kusema kwamba yenyewe inasema, mimi nasema do let me go forever Soft Care, see you soon Tanzania, ambapo ameweza kusema tarehe 2 mwezi wa 6 2021 Zari the Boss Lady anatua Dar es Salaam. Lakini moja kati ya vitu ambavyo, moja kati ya watu ambao wanajulikana kwa jina la Fimali aliweza kusema Tera Teran, alafu aje na kina Tifa wakae pale kwa papa, ila Mama T ananifurahishaga, do let me go caption. E bana, hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa upande wa Team Zari the Boss Lady baada ya kuona mtu wao ameweza kusema kitu ambacho wao wenyewe kimeweza kuacha midomo wazi, lakini kila mmoja hajaweza kuamini kama kweli Zari the Boss Lady angeweza kuja tarehe hiyo hapo mbili. Lakini ndio hivyo tena, Zari the Boss Lady lazima asonge, kwa sababu the way ambao Zari the Boss Lady akijaga lazima kidogo bongo itetereke, lazima Tanzania itikisike kidogo, kutokana na zile shamsham zake, kutokana na zile pigopigo zake bwana, YouTube, Instagram yote lazima ichafuke kinoma noma. E bwana, mambo vipi fans wangu wa nguvu kabisa, ni kukaribisha wewe ambaye siku zote uko pamoja na mimi kuhakikisha kabisa kwamba tunakuwa as a friend. Tunajua kabisa kuna a lot of things ambazo zimekuwa zikihappen sana katika social media, lakini pia mapenzi yamekuwa kitawala sana kwa wasanii wakubwa, lakini pia kwa watu ambao ni maarufu sana. Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya wanawake ambao amekuwa akitikisa sana jiji kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akizungumziwa sana, lakini pia kutokana na vile ambavyo amekuwa akifanya. Timu Zari wamekuwa wakishabikia sana kutokana na vile ambavyo ni kama vile Zari the Boss Lady ameweza kutoa alert kwamba ni mmoja kati ya mabinti ambao angeweza kuja Tanzania, ambapo Zari the Boss Lady aliweza kuandika maneno mengi sana na kusema kwamba wakwe zangu wa Tandale mpo. Ni kama vile Zari the Boss Lady tayari kashajimilikisha kwa Diamond Platnumz, na ndio maana akaanza kusema wakwe zangu wa Tandale mpo, Ilala, Mbagala, Temeke, yani Dar nzima, bila kuwasahau mashosti zangu wabuza kwa kulengea, alafu namalizia kwa Mpalange. E bana, ndivyo hivyo alivyosema Zari the Boss Lady, lakini pia akaendelea kusema nimewamisije sasa timu nzima ya Soft Care, tuna jambo letu guys, are you ready? Mtoto wa kike kujiamini we. Lakini pia akaweza kuweka vidole fulani hivi kama vile vidole fulani hivi vya taarab, yes. Lakini akaendelea kusema kwamba sanitary pad hivi Soft Care, lakini pia akaendelea kusema kwamba yenyewe inasema, mimi nasema do let me go forever Soft Care, see you soon Tanzania, ambapo ameweza kusema tarehe 2 mwezi wa 6 2021 Zari the Boss Lady anatua Dar es Salaam. Lakini moja kati ya vitu ambavyo, moja kati ya watu ambao wanajulikana kwa jina la Fimali aliweza kusema Tera Teran, alafu aje na kina Tifa wakae.
pale kwa papa, ila Mama T ananifurahishaga, do let me go caption. E bana, hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa upande wa Team Zari the Boss Lady baada ya kuona mtu wao ameweza kusema kitu ambacho wao wenyewe kimeweza kuacha midomo wazi, lakini kila mmoja hajaweza kuamini kama kweli Zari the Boss Lady angeweza kuja tarehe hiyo hapo mbili. Lakini ndio hivyo tena, Zari the Boss Lady lazima asonge, kwa sababu the way ambavyo Zari the Boss Lady akijaga lazima kidogo bongo itetereke, lazima Tanzania itikisike kidogo, kutokana na zile shamsham zake, kutokana na zile pigopigo zake bana, YouTube, Instagram yote lazima ichafuke kinoma noma. E bwana, mambo vipi fans wangu wa nguvu kabisa, ni kukaribisha wewe ambaye siku zote uko pamoja na mimi kuhakikisha kabisa kwamba tunakuwa as a friend. Tunajua kabisa kuna a lot of things ambazo zimekuwa zikihappen sana katika social media, lakini pia mapenzi yamekuwa kitawala sana kwa wasanii wakubwa, lakini pia kwa watu ambao ni maarufu sana. Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya wanawake ambao amekuwa akitikisa sana jiji kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akizungumziwa sana, lakini pia kutokana na vile ambavyo amekuwa akifanya. Timu Zari wamekuwa akishabikia sana kutokana na vile ambavyo ni kama vile Zari the Boss Lady ameweza kutoa alert kwamba ni mmoja kati ya mabinti ambao angeweza kuja Tanzania, ambapo Zari the Boss Lady aliweza kuandika maneno mengi sana na kusema kwamba wakwe zangu wa Tandale mpo. Ni kama vile Zari the Boss Lady tayari kashajimilikisha kwa Diamond Platnumz, na ndio maana akaanza kusema wakwe zangu wa Tandale mpo, Ilala, Mbagala, Temeke, yani da nzima, bila kuwasahau mashosti zangu wabuza kwa kulengea, alafu namalizia kwa Mpalange. E bana, ndivyo hivyo alivyosema Zari the Boss Lady, lakini pia akaendelea kusema nimewamisije sasa timu nzima ya Soft Care, tuna jambo letu guys, are you ready? Mtoto wa kike kujiamini we. Lakini pia akaweza kuweka vidole fulani hivi kama vile vidole fulani hivi vya taarab, yes. Lakini akaendelea kusema kwamba sanitary pad hivi soft care, lakini pia akaendelea kusema kwamba yenyewe inasema, mimi nasema do let me go forever soft care, see you soon Tanzania, ambapo ameweza kusema tarehe 2 mwezi wa 6 2021 Zari the Boss Lady anatua Dar es Salaam. Lakini moja kati ya vitu ambavyo moja kati ya watu ambao anajulikana kwa jina la Fimali aliweza kusema Tera Teran, alafu aje na kina Tifa wakae pale kwa papa, ila Mama T ananifurahishaga, do let me go caption. E bana, hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa upande wa Team Zari the Boss Lady baada ya kuona mtu wao ameweza kusema kitu ambacho wao wenyewe kimeweza kuacha midomo wazi, lakini kila mmoja hajaweza kuamini kama kweli Zari the Boss Lady angeweza kuja tarehe hiyo hapo mbili. Lakini ndio hivyo tena, Zari the Boss Lady lazima asonge, kwa sababu the way ambavyo Zari the Boss Lady akijaga lazima kidogo bongo itetereke, lazima Tanzania itikisike kidogo, kutokana na zile shamsham zake, kutokana na zile pigopigo zake bana, YouTube, Instagram yote lazima ichafuke kinoma noma.